Wa wilaya, askari wote walioko hapo waondolewe mara moja, kuanzia mkuu wa kikosi wa kituo na wale wengine, nayo orodha yao wako 16, wote ndani ya mwezi mmoja wote wao wameondolewa na waletwe wapya.
OCD unakuja ndo bosi wake mkuu wa kituo, afu yeye asiwepo. Hii hata sisi inatujengea dhana tofauti. Kwa nini mkuu wa kituo asiwepo? Maana kuna kitu anachokifahamu. Lakini pia hebu naomba niwakumbushe, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameingia tu madarakani, awali mwanzo mwanzo tu alianza ile option ya ukaguzi wa silaha. Ule ukaguzi umeishia wapi? Kwa maana leo silaha zinatumika ovyo ovyo. Tunasema silaha zimekaguliwa, kumbe silaha zipo mtaani zinazagaa. Kwa maana hiyo kwamba inawezekana jeshi la polisi katika silaha hamjaisimamia vizuri. Kwa maana mimi ninavyoamini kama wahalifu hao wadogo wadogo wangewepo washusha mizigo, hii habari ya silaha isingewepo. Kwa maana hiyo kwamba silaha wilaya ya Kilombero bado nyingi sana hazijakaguliwa na wananchi wanamiliki silaha kiholela.
Weka ushirikiano na kati ya sisi na wahalifu. Wakifikishwa kituoni, wao wanavujisha siri kwamba sisi tusingekujua wewe bila viongozi wako. Kiongozi wako ndio atuambia, sisi tuna Kisawasawa, sisi tunaijua. Sisi tunaijua Kisawasawa kupita. Wewe sisi tunakujua. Lakini viongozi wetu wamekuja kusema kwamba wewe ni unafanya shughuli hii. Kwa hiyo anapotoka kule anakuja na hasira kwamba ala, kumbe hii issue unavujisha viongozi. Ndio maana sasa sisi tunahatarisha maisha yetu. Hatusemi. Tutasemaje wakati wanatugombanisha sisi na wale wahalifu? Akirudi huko umetengeneza bifu, unaweza kaniua mimi na familia zangu.
Maadili ya jeshi la polisi ni kutunza siri za watoa taarifa, lakini pia ni kuzifanyia kazi taarifa walizopewa na wananchi haraka iwezekanavyo. Lakini kazi nyingine ya jeshi la polisi ni pia kuwarudishia mrejesho wananchi kuhusiana na taarifa ambazo wamezitoa. Lalamiko hilo wananchi wamenipatia, na mimi kama kiongozi nimelipokea na alifanyia uchunguzi wa kina, na muda si mrefu kama tutabaini kuna namna ambavyo kuna uzembe wa askari wetu, watachukuliwa hatua za kinidhamu. Nilipokea vizuri tu na tayari tumekwisha anza kulifanyia kazi.